Mtazamaji wa PHINU Media, hii ni sehemu ya 5 ya makala kuhusu mnyama simba. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uzidi kupata taarifa zetu kem kem kupitia hapa PHINU Media. Mimi ni Edita Chiwaligo, karibu. Sababu nyingine ya kupungua kwa simba barani Afrika ni uharibifu wa mazingira na uvamizi wa maeneo ya hifadhi za taifa na maeneo mengine ya uhifadhi ya wanyamapori kutokana na wimbi la jamii za wafugaji kuvamia maeneo ya hifadhi za wanyamapori. Hali ya uharibifu wa mazingira inapelekea simba wengi kuhamia baadhi ya maeneo. Mifugo imekuwa ikiharibu makazi ya simba, lakini pia kumaliza chakula ambacho kilikuwa ni muhimu kwa mawindo ya simba, ambao ni wanyama walao majani. Wanyama walao majani wanahama kutokana na ukosefu wa chakula uliosababishwa na mifugo. Basi hupelekea simba kuhama na wengine kukaa njaa, hali ambayo hupelekea vifo vya simba. Magonjwa ya wanyama, jamii ya wanyama wanaokula nyama kama canine distemper, homa ya bonde la ufa na kimeta. Hii ni asili ya siku zote na asili huchukua nafasi yake ili kuweka sawa mazingira. Japo wanyamapori wana uwezo wa kustahimili magonjwa kwa kiasi kikubwa, ila yapo magonjwa ambayo ni hatari sana kwa upande wao. Mfano ni magonjwa niliyotaja hapo juu, yamekuwa yakiwaua wanyama wengi sana ikiwemo simba. Hairuhusiwi kumtibu mnyamapori, japo kwa wale wanyama ambao wapo hatarini kutoweka duniani na wale ambao ni alama za taifa, sheria inaruhusu kuwatibu wanyama hao. Swali ni je, nini kifanyike ili kunusuru simba wasiuawe hususan hapa nchini Tanzania? Kwanza ni kuzuia ongezeko la wafugaji kando kando ya maeneo ya hifadhi za taifa na mapori ya akiba. Moja kati ya changamoto kubwa iliyopo ni migogoro kati ya binadamu na wanyamapori ambayo hutokana na visasi vya watu, hasa jamii za wafugaji kuwaua simba kutokana na kuvamia mifugo yao. Serikali inapaswa kushughulikia changamoto ya wafugaji kuvamia maeneo ya wanyamapori ili kusaidia kupunguza changamoto hii na kusaidia kutimiza malengo ya hifadhi hapa nchini kwenye hifadhi za taifa na mapori ya akiba. Kuongeza uwezo wa doria hasa kwa mamlaka zinazosimamia hifadhi za wanyamapori kama TANAPA, NCCA na TAWA ili kupambana kutokomeza tatizo la ujangili. Ni wazi kwamba mamlaka hizi zinafanya kazi kubwa sana kwenye swala la doria, hivyo hazina budi kuzidisha juhudi ili kujua zaidi maficho ya majangili na kutokomeza kabisa uwindaji haramu. Shukrani sana wewe mdau na mfuatiliaji wa PHINU Media. Natumaini kupitia makala hii ya mnyama simba utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Nikusihi tu usiache kutembelea katika hifadhi ya Katavi na uweze kujionea vivutio mbalimbali vilivyopo katika mkoa wa Katavi. Mimi ni Edita Chiwaligo nilokusimulia na kukuletea makala hii. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.